Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Jina langu ni Benson Mwanza na karibu tena katika siku nyingine na ambapo tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu. Na hii leo kwenye neno lake Mwenyezi Mungu na tunasoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ni ya pili, nitasoma mstari wa 8 hadi wa 10. Inasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Hata kabla tuendelee, mtazamaji wangu, unaona pale wokovu ni zawadi yake Mwenyezi Mungu, na neno linatuambia kwamba tumeokolewa kwa neema kupitia njia ya imani ambayo haikutokana nafsi zetu, yani haikutokana matendo yetu, haikutokana vile sisi tulivyo, lakini ni zawadi kutoka kwake Mwenyezi Mungu, kumaanisha kwamba hatukustahili. Angalia mstari wa 9, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Yaani wokovu tulio nao sio ati ni kwa matendo yetu mazuri, sio ati ni kwa matendo yetu bora, na Biblia inatuonya dhidi ya yeyote kuja akajisifu kuhusiana na wokovu. Maana kama vile tulivyosoma hapo juu mstari wa 8, ni zawadi. Wokovu ni zawadi. Wokovu ni kipawa kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Na unaona mstari wa 10 ambao ningeupenda zaidi inasema hivi, maana tu kazi yake, yake nani? Huyu Mwenyezi Mungu. Sisi ni kazi yake Mwenyezi Mungu, kumaanisha kuishi kwetu, kutembea kwetu, kunena kwetu ni Mungu. Kwa maana sisi tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu. Yaani tuliumbwa kupitia huyu Yesu Kristo. Na ndio kwa sababu kila wakati mimi hukuambia hivi, hakuna njia nyingine ya kwenda kwa Baba ila kupitia kwake Yesu Kristo. Akasema mimi ndiye njia ya kweli ya uzima ya kwenda kwake Baba, na hakuna yeyote yule anaweza muona Baba pasipo na kupitia kwake Yesu Kristo. Unaona pale anasema maana tu kazi yake Mwenyezi Mungu, na tuliumbwa katika Kristo Yesu. Yesu Kristo ndio ametuwezesha katika yote, tutende matendo mema. Angalia huyu Mungu, sisi tu kazi yake, tuliumbwa kupitia Yesu Kristo, na ili tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kumaanisha ya kwamba kama vile tumeona kwamba wokovu si kwa kazi yetu, kumaanisha kwamba ili ni jambo ambalo Mungu alipanga tangia misingi ya dunia, hata kabla ya misingi ya dunia. Maana angalia katika kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 5, anamwambia nini Yeremia? Anamwambia kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Angalia vile anavyoambiwa. Na sisi tunaambiwa hivi, tunaambiwa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kumaanisha kwamba kama vile anavyomwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Nasi pia, kwa maana wokovu ni kipawa, Mungu aliweza kutujua hata kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Na ndo sababu si kwa kazi yetu njema tumeokolewa, ni kwa neema, ni kipawa, ni zawadi. Na ndiposa anamwambia huyu Yeremia kwamba tangia tumbo nalikujua, mimi nilikujua. Yaani Mungu wewe alikujua, na ndo sababu amekuokoa kwa neema. Na ndo sababu mwimbaji akasema tulikuwa wabaya kuliko wote, lakini Yesu Kristo ametuokoa. Yaani sisi hatukujijua, sisi hatukujitambua, lakini huyu Mwenyezi Mungu alitujua hata kabla tufanyike tumboni mwa mama zetu. Alijua wakati fulani wewe utaokoka, alijua wakati fulani wewe amekutenga, na ili wewe utende kazi njema, kwa maana wewe u kazi ya mikono yake, utende matendo mema na ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili kuenenda nayo. Kumaanisha kwamba sisi tu kazi ya Mungu, na sisi twastahili kutenda matendo na ambayo ni mema. Matendo mema ukitaka kuyatenda, itakubidi ulisome neno lake Mwenyezi Mungu na uelewe jinsi linavyosema. Maana huyu Mungu pia anatuambia hivi mipango ambayo ametupangia. Angalia Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Angalia pale juu anatuambia hivi yale mawazo, hii ni kazi. Angalia, tutende matendo mema ambayo tokea awali Tokea awali, hata kabla wewe uokoke, yeye alikuwa amekupangia. Na hii mipango na ambayo amekupangia ni mawazo yanayo na mawazo na ambayo anawazia. Yaani yeye aliweza kutufikiria sisi, na ndio maana akatupa wokovu kama kipawa. Ndo sababu ni neema imetuokoa, ndo sababu ni kupitia Yesu Kristo, kwa sababu alitupenda zaidi akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatuwazia yaliyo mema, mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa sisi tumaini siku zote za mwisho. Kupitia Yesu Kristo tunajua tunapompokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunajua kwamba tutaurithi ufalme wa Mungu tunapotenda matendo mema na ambao Mungu aliweza kututengezea ili tuenende nayo. Na haya matendo mema tutayapata katika neno lake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa Daudi anaelewa hili na anasema hivi, anaelewa kwamba yeye ni kazi ya mikono ya Mungu na anastahili kutenda mema na anastahili kutenda matendo na ambao Mungu alimpangia hata kabla aliyatengeneza ili tuenende nayo. Na anasema kwamba, anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga kwenye njia zangu. Unataka kutembea na kutenda matendo yake Mwenyezi Mungu aliyokupangia awali, basi lifuate neno lake Mwenyezi Mungu. Lile neno litakuwa ndiyo taa yako na mwanga katika njia yako. Na kwa sababu ya hiyo, angalia Timotheo wa pili mstari wa kwanza ama sura ya kwanza mstari wa 9, anasema ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Angalia, si kadri yetu, hatujaokolewa kwa sababu yetu tu ili tuurithi ufalme wa Mungu, lakini tumeokolewa na tumepewa wokovu kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Tumeona kwamba sisi ni matendo, yani sisi ni kazi ya mikono yake Mwenyezi Mungu, na ambaye alituokoa akituita kwa mwito mtakatifu. Hichi ni kipawa kutoka kwake Mwenyezi Mungu, kumaanisha alikuchagua wewe, alikuondoa wewe, alikuondoa katikati ya wengi. Si eti kwa sababu uingie katika wokovu uteseke, la hasha. Kwa maana mipango yake ni mema, tunastahili kuishi maisha mazuri kwa sababu sisi tuko katika mpango wake Mwenyezi Mungu. Wakati utajipata kwamba unaishi maisha ambayo si mazuri, jua ya kwamba hauko katika mpango wake Mwenyezi Mungu. Rudi na uangalie mahala na ambapo uliondoka katika mpango wake Mwenyezi Mungu. Maana ni sisi kujiuliza, kwa sababu hata kabla tuokolewe Mungu alitujua, alitutengenezea mpango, matendo mema tuyafuate. Jiulize, je, mimi ninafuata matendo yake Mwenyezi Mungu? Mimi niko katika ule mpango na ambaye Mungu alinipangia hata kabla niumbike tumboni mwa mama yangu. Niko katika huo mpango, niko katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Na unaona mapenzi yake Mwenyezi Mungu si kwa ajili yetu sisi, ni kwa ajili yake yeye. Na ndiposa anatuambia tujitwike msalaba wetu sisi wenyewe, tusipendeze hii dunia, tufuate Yesu Kristo, mfano wake, na pale ndipo utapata kwamba unafanikiwa. Akamwambia Yoshua, ili neno lisiondoke kinywani mwako, litafakari usiku na mchana, na hapo ndipo utakapothibitika, hapo ndipo utakapofanikiwa. Kumaanisha mpango wake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu tunastahili kupata katika neno lake. Na hapa unaona, si eti kwa sababu tumeokolewa tujisifu sisi, si eti tumeokolewa tufanikiwe sisi, tumeokolewa kwa kusudi lake Mwenyezi Mungu. Angalia, yani anatuambia ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi. Yani hakuna chochote ulifanya ambacho ni kizuri kilikustahili wewe kuokolewa, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, haya maisha tunastahili kuelewa ni kwa nini sisi tu kazi ya mikono ya Mungu, na hivyo kumaanisha ametupangia kila kitu, tunastahili kukifuata. Ni sisi tunastahili kujialign na hiyo mipango yake Mwenyezi Mungu na tuifuate, na utaona maisha yako yakibadilika, utaona maisha yako yakifanikiwa, utaona ukiishi maisha mazuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaishi katika mpango wa Mungu, kwa sababu hauishi kwa sababu yako wewe mwenyewe, unaishi kwa makusudi yake yeye Mwenyezi Mungu na kwa neema yake. Neema hiyo tuliyopewa katika Kristo Yesu Tangu milele, na hii neema bado ingali inadhihirika. Unapoangalia ule mstari wa 10 nasema, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kuto kuharibika kwa ile Injili. Tunachohitaji msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ni wewe kukumbatia mpango wake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yako, kutembea katika mapenzi ya Mungu, kwa maana sisi tu kazi yake. Sisi wokovu tumepewa ni kipawa, ni zawadi, hatukustahili, na hivyo tunastahili kutenda. Tumeokolewa ili tutende yaliyo mema na ambao Mungu ametupangia. Unastahili kuishi maisha mazuri. Angalia jinsi unavyoenenda. Je, uko katika mpango wake Mwenyezi Mungu? Mpango wake Mwenyezi Mungu ni neno lake. Unapolifuata utafanikiwa katika yote. Barikiwa zaidi. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza kwamba wokovu ni kipawa na umetuokoa ili tutende mema, na ambao ni matendo mema uliotupangia hata kabla ulitutengenezea awali, hata kabla tuumbike tumboni mwa mama zetu. Mfalme wetu na Mungu wetu, tuwezeshe kutembea katika kweli, tuwezeshe kutembea katika mpango wako, na ili tuishi maisha mazuri hapa duniani na pia tuurithi ufalme wako Baba. Ni asante, pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kwa kuendelea kusubscribe kwa hii YouTube channel. Asante sana kwa zaidi ya 400 ambao umesubscribe. Mungu awabariki. Nawe pia unaitazama, niwezeshe kufikia watu 1,000 ama 100,100 ukipenda, nitashukuru zaidi. Pale kwenye YouTube subscription ndo tunaangalia pale, nifikishie 1,000 na nitashukuru na Mungu atakubariki. Jina langu ni Benson Mwanza na hii ni YouTube channel yangu Benson Mwanza, kwa utukufu wa jina lake Mwenyezi Mungu. Barikiwa.